Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo bwana, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini kubwa zaidi bwana, muda huu tuko live kuelekea mchezo wa Simba mnyama mkali dhidi ya TRA watoza ushuru hawa wa Tanzania kwa ujumla. Mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni hatari kweli kweli. Njoo tukujuze ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho tunatarajiwa kukitazama kwa dakika zote 90, kikiwa pia kinapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu. Kwa nini uteseke, ulale na mabeseni pamoja na masufuria, usubiri nyeshe ukingi panapovuja, wakati sisi Bati Quality tupo tena, tupo kwa ajili yako. Karibu niko na wachambuzi wa zamu nguli kweli kweli, Steven Mapunda Garincha pamoja naye Katalambula Yusufu Mzee wa mambo vipi? Kwa ujumla wazee, mko vizuri?
Ya, tupo njema
Uzima umpo na hamlalamiki Bana, mambo mazito kweli kweli.
kabisa.
Ni siku nyingine, ni siku ya kushuhudia mchezo mzuri, Simba dhidi ya TRA. Nianze na wewe Steven Mapunda Garincha. Ni mchezo wa aina gani huu? Kabla tujatazama vikosi vya timu zote mbili na nini hasa ambacho tunakitarajia kukitazama kwenye dakika zote 90 na chache ambazo waamuzi wataziongeza kutamatisha 90 za mchezo huu.
Ya, ni mpira ambao unategemewa kwenda kuwa na upinzani wa hali ya juu kwa sababu tunatambua TRA wamekuwa wagumu zaidi wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani, na tunafahamu kwamba kwa sasa kumekuwa na hali ya hewa ya mvua mvua na pia viwanja ambavyo vipo mikoani vimekuwa na changamoto sana hususan kipindi hiki cha mvua. Na hii ni mechi ambayo ni kiporo kwamba ni mechi ya ngwe ya kwanza, lakini imerushwa kwenda wanacheza katika ngwe ya pili, lakini wakiwa wanafanikisha kwenda kucheza ngwe ya kwanza ambayo ya kwanza ilikuwa imehairishwa kwa sababu ya hali ya hewa na uwanja kutokuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni mchezo ambao utakwenda kuwa mchezo mgumu zaidi kwa upande wa Simba, lakini pia vile vile ukiangalia TRA katika msimamo wa ligi hawajakaa katika eneo zuri sana la kuweza kujinafasi, lakini pia ukiangalia Simba pia wanaendelea kupata presha kubwa. Ukiangalia Azam amemsogelea kwa ukaribu zaidi, lakini pia ukimwangalia Young African anazidi kuzikata alama na kuzidi kumpa gap kubwa sana. Kwa hiyo ina maana kwamba ili kuweza kutoa ushindani wa hali ya juu anastahili kuweza kuondoka na alama tatu ilizokuwa katika nafasi nzuri sana. Lakini pia ukimwangalia na TRA naye pia anatamani kuona kwamba hata kama anakosa alama tatu kwa Simba, basi ahakikishe kwamba anakwenda kupata hata alama moja iweze kumuongezea ufanisi wa kwenda kujitetea kile ambacho yeye kinaweza ikamweka katika nafasi nzuri zaidi kwa msimu unaofuata. Kwa hiyo kwa sasa hivi ninachokiona ni mechi ambayo itakuwa sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu sana kwa upande wa Steve Barker, lakini pia ni mechi ngumu sana kwa upande wa TRA.
Inatembea nadharia kwa watu mbalimbali kwelikweli, wakiamini ya kwamba inapokutana TRA pamoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mechi hiyo imekwisha, kwa sababu Simba na TRA mbona kama vile wana udugu fulani hivi wa mtoto wa mjomba na shangazi. Je, kwenye mpira wetu wa Tanzania na hivi vinavyozungumzwa vina uhalisia kiasi gani kwako, Steven Mapunda Garincha?
Ya, kwa siasa ya mpira kwa Tanzania hivi vitu vinakuwa vina value sana na vina value na vinafanya kazi. Kwa maana ya kwamba ukiangalia si tu kwamba TRA ambayo ilikuwa Tabora zamani, lakini pia ukiangalia hata timu za zamani kuna Stand United, kuna Toto Africa. Umeona bwana, ni timu ambazo zilikuwa zinaonekana, kuna Njombe Mji. Ni timu ambazo zilikuwa zikionekana zikiwa zinatoa support kwa timu fulani fulani, au kuonekana kwamba timu hii ikija kucheza na Yanga au kucheza na Simba kunakuwa na wepesi fulani katikati yake. Kwa hiyo vitu vinakuwa vipo, na ukiangalia TRA ni kama hila ya nyoka, kumgonga mtu kushindwa kumla. Wanasema kwamba mimi nitake nifunge, mimi nishinde magoli mengi, mimi nataka ubingwa au mimi naweza kuchukua ubingwa. Kwa vyovyote vile, hata kama akimfunga Simba TRA kuwa bingwa ni kitu ambacho ni kigumu sana. Sio kwamba haiwezekani, lakini ni kitu ambacho ni kigumu sana. Lakini pia je, nikipoteza kwa Simba naweza nikatengeneza mazingira nikasalia ligi kuu? Yes, inawezekana. Kwa hiyo kuna mazingira kama hayo ambayo nadharia zinatembea zaidi na huenda zikawa zina ukweli ndani yake, kwa sababu unakuja unaona kabisa kwamba kuna baadhi ya timu Zinapata wakati mgumu zinapokutana na timu fulani, lakini pia zinapokuja kukutana na timu nyingine zinakuwa zinapata wepesi. Rejea msimu uliopita, Young Africa anapoteza kwa Tabora kwa goli 3, lakini pia anakuja kwa Simba anafungwa bila huruma. Lakini pia baadaye mechi ya pili Tabora dhidi ya Young African, unaona kilichokuja kutokea hadi nje ya uwanja watu wakapelekana hadi ndani, alikama akafungwa mara sijui nini, yakatajwa hadi mashati ya Pasaka, mashati ya Krismasi, mashati ya ubatizo, kama unakumbuka vizuri.
Yes.
Kwa kuna ile vuta ni kuvute nyingi sana na propaganda nyingi sana, hususani hizi timu mbili pale ambapo wanaweza kujichagulia utawala katika hizi timu za madaraja ya kati.
Ndiyo bana, ni Steven Mapunda Garincha huyu akiendelea pia kutujuza kinaga ubaga namna ambavyo anautazama mchezo wa TRA watoza ushuru hawa wa Tanzania dhidi ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Mambo ni mazito kwelikweli, tuko live bado tunaendelea kuzungumza hapa. Mchezo huu ni mchezo wa aina gani, vikosi vya timu zote mbili na mambo kadha wa kadha, lakini tunaendelea pia kukukumbusha mvua zinaendelea kunyesha, sio mijini wala sio vijijini, kote zinanyesha. Hakikisha kama si nyumbani kwako basi iwe kwa mzazi wako ama mlezi wako, unawezeka nyumba yake, unaezeka vizuri ili pia apate usingizi mzuri, asilale na mabeseni. Piga simu nambari 0715 18 6672. Nirudie tena ni 0715 18 6672 ili uweze kupata bati nzuri. Bati hizi bwana unazipata kutoka kiwanda chako kizuri cha Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Kwako mwamba kweli kweli, si mwingine. Mambo vipi Katalambula Yusufu?
Mambo vipi?
Bana wewe, jicho lako pia la kiufundi zaidi, nini hasa ambacho nakiona kwenye mchezo huu kabla hatujatazama vikosi vya timu zote mbili, TRA dhidi ya Wekundu Msimbazi Simba, mnyama mkali kweli kweli?
TRA dhidi ya Simba, mchezo ambao ulipelekwa mbele, ulihairishwa kutokana na changamoto ya mvua imenyesha kwelikweli.
Ndio. Ndio.
Na leo tunaona hali ya hewa ipo vizuri.
Ndio.
Ingawa jana mvua ilinyesha, lakini leo naamini game itapigwa. Tukiangalia ubora wa vikosi vyote viwili, Simba na quality nyingi sana kuliko TRA.
Very sure.
Lakini bado TRA pia anao wachezaji ambao wanaweza wakafanya makubwa mbele ya Simba.
Yes, doctor.
Lakini changamoto inakuja kwamba asilimia kubwa ya kikosi cha TRA kinatengenezwa na wachezaji ambao wapo pale kwa mkopo kutokea Simba.
Simba.
Kwa maana Mzamiru Yassin hatuwezi kumuona, Chamou Karaboue pia hawezi kuonekana. Lakini pia tunaona kabisa bezi ya TRA inatengenezwa na Mzamiru Yassin. Kwa hiyo iko ni kitu cha kwanza ambacho naona kabisa TRA kinaweza kwenda kuwapunguzia kitu. Lakini tumeona TRA amecheza dhidi ya Singida Black Stars, amepata ushindi, ametoa sare dhidi ya Young Africans. Lakini kutoa sare na Young Africans na kumfunga Singida Black Stars haimaanishi kwamba lazima atamfunga Simba au atatoa sare. Kama eti akifungwa turudi tuangalie kwamba oh, hawa ni kama familia na nini. Mimi sipo huko, lakini kwangu mimi naona tena kushuhudia mchezo mzuri, utakuwa na ugumu kiasi chake.
Ndio. Okay.
Lakini naamini Simba anaweza akawa bora zaidi kwa sababu tayari kikosi cha Tabora United kinaenda kunyong'onyeshwa kwa hayo maeneo ambayo anaenda kukosa mchezaji. Eneo la backline sasa hivi TRA chini ya Chamou Karaboue amekuwa bora sana. Kwa hiyo kumtoa Chamou Karaboue tayari umetengeneza udhaifu kwenye safu yao ya ulinzi. Kwenye kiungo ukimtoa Mzamiru Yassin pia umetengeneza udhaifu. Kwa hiyo na team base yake ni eneo la ulinzi. Kwa hiyo huenda wakawa wazuri sana eneo la mbele kina Chabwedo na kadhalika, lakini bado kama nyuma ukabi vizuri tunakuwa kama hivyo. Unashinda 3 unapigwa 4, unashinda 4 unapigwa 6 na kadhalika.
Bana, ni Katalambula Yusufu huyo mzee wa mambo vipi, ametuelezea kiufundi zaidi, lakini nimepapenda hapo ambapo TRA tayari imekwisha anza kunyong'onyeshwa kwa maana ya kuyakosa wachezaji wake muhimu kweli kweli. Cha kigezo ni kwamba wanatokea Simba, kwa hiyo wanapokutana TRA na Simba wachezaji hawa wanatakiwa wakae kando kupisha mambo mengine yaendelee. Je, Hii ina afya kiasi gani mikataba namna hii kwenye soka letu, ama ndiyo kutengeneza unafuu wa mwingine unapokutana naye ili uweze kupata alama tatu? Kwa sababu imagine nimechukua wachezaji 7 kwako wa mkopo, alafu wote wako kikosi cha kwanza na kukutana na wewe wale wote 7 wachezi. Je, sio upangaji wa matokeo huu Katalambula Yusufu?
Ukichukua wachezaji 7 umejitakia mwenyewe. Yeah, kwa nini ukachukua wachezaji 7 kutoka timu moja?
Kuna wakati ndio namna hivyo mpira ulivyo, football ina mambo mengi Katala.
Mali yangu nimekuazima, mimi ndo nakupangia jinsi ya kutumia, sijakuuzia, nimekuazima.
Wote 7 hawatacheza. Kwa hiyo lengo ni nini? Unifunge ngapi ulidhike?
Sio nikufunge ngapi? Nunua, lete hela.
Sasa watu wengine wanafikiria nini hapa?
Yaani wewe huja kuazima mimi usafiri wangu. Alafu mimi nakwambia bwana, mvua ikinyesha gari yangu iweke ndani. Wewe unalalamikia vipi? Nimekuazima, utanirudishia.
Ni kweli.
Yeah, kwa hiyo na wewe ukicheza dhidi yangu mimi, hao wachezaji wakinifunga. Na kutolea mfano, Philippe Andrea Coutinho, wakati upo FC Barcelona, Barcelona walimuuza kwenda Bayern Munich.
Ndio.
Kwa kuwa ni ligi tofauti, Bayern wakawaruhusu. Barcelona wakawaruhusu Bayern. Kama ikitokea tumekutana na nyie basi ruksa acheze Coutinho. Wakati huo Coutinho alikuwa ameflop, hakuwa na kiwango vizuri FC Barcelona. Kweli hatua ya nusu fainali wakakutana Bayern Munich na FC Barcelona. Philippe Andrea Coutinho akatia chuma 2. Barcelona anakula chuma 8-2. Bayern Munich anaenda finali anachukua ubingwa chini ya Hansi Flick.
Haya. Bana, mambo hayo ndivyo yalivyo na ndivyo ambavyo yanachoma kweli kweli kwenye moyo. Wachezaji muhimu kwenye timu yako unaambiwa usiwachezeshe kwa sababu walitoka kwangu kwa mikopo. Mambo mengine yaangaliwe bwana na yawekwe sawa. Mimi binafsi siridhiki kabisa kweli kweli na sifurahishwi na haya mambo kwa sababu yanadogodesha pia mpira wetu. Ndivyo ambavyo natazama mimi kama Cisco. Narejea tena kwako Steven Mapunda Garincha. Unafikiri wajina wako mwalimu wa klabu ya wekundu Msimbazi Simba Steve Barker anatakiwa aingie kwa namna gani kwenye huu mchezo na kikosi kipi ambacho kinaweza pia kuendelea kumpa matumaini makubwa ya mbio za ubingwa wa soka Tanzania bara?
Wanasema winning team never change.
Okay.
Namuona Steve Barker wajina huyu akiingia kwa staili ile ile ambayo inaweza kumpa matokeo zaidi. Kasali akiaminiwa pale golini.
Ndio.
Namba 2 akimwamini Shomari Kapombe.
Sawa.
Pembeni yake huku akimwamini Nickson Kibabage, mzee wa kujitutumua. Sasa hivi anampa hiyo kitu. Lucien Delok pamoja na Tule wanaweza wakasimama pale katikati kuweza kumlinda Kasali.
Yeah.
Lakini eneo la katikati pale Yusuf Kagoma atakuwa na eneo lake la kuweza kujidai kabisa. Combination ambayo nimeona Barker akiwa anaipenda sana kwa sasa kwenye mechi ambazo zina intensity, anakuwa anamchezesha Maodo Kante akiwa anasaidiana pamoja na Yusuf Kagoma. Mohamed Nabi amepoteza kabisa nafasi pale katikati.
Okay.
Kwa namuona pia Libasse Gueye akiwa anatokea pembeni, lakini pia Anicet Oura naye pia akiwa amekaa pembeni. Pale juu namuona Suleiman Mwalimu akiwa amekaa pale kama kiongozi wa kuweza kupeleka mashambulizi kwa upande wa timu pinzani. Kwa kikosi hiki naamini kabisa Simba Sports Club kinawezekana kikawa sehemu ya kuweza kuwaletea manufaa zaidi. Lakini pia taarifa ambazo nimepitishiwa, Timu ilivyokuwa imesafiri, ilikuwa imesafiri pia na Elie Mpanzu
Yes. Kibisawala, mwamba kweli kweli huyo.
Yes,
Elie Mpanzu anasumbua watu. Elie Mpanzu anachanganya watu.
Kwa hiyo naamini pia mwalimu leo hii akimwamini basi anaweza kawa sehemu ya kuweza kuleta mabadiliko kwenye kikosi. Lakini pia Morris Abraham pia naye pia anakuwa analeta sana changamoto nzuri kabisa kwenye kikosi.
Ndio.
Namuona pia Duchu naye amekuwa introduced kwenye kikosi mara kadhaa akija kusaidia Shomari Kapombe show me the way. Lakini kwa kikosi ambacho kwa sasa Simba nimeona ikiwa inawapa manufaa zaidi ni hiko. Lakini pia Luemba sielewi kwa nini hawampi nafasi, lakini alikuwa ni sehemu ambayo ameingia kwenye dirisha dogo na kuja kutengeneza utofauti wa Simba iliyoanza msimu na Simba dirisha dogo.
iliyoingia katika Dirisha dogo.
Kwa hiyo katika hilo sijajua ndani
ya
klabu nini kinaendelea, lakini pia angekuwa ni sehemu ambayo angeweza kuwapa msaada zaidi.
Kwako Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi?
Naam.
Ni mwalimu aingiaje kwenye mchezo huu dhidi ya TRA kule Arusha?
Faida ambayo wapo nayo wekundu wa Msimbazi Simba, urejeo wa wachezaji wawili kwa maana Ino Loemba Gaspin pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala ambao wote wamesafiri na timu. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Elie Mpanzu hana uharaka sana wa kuanza, lakini Ino Loemba ana uwezo wa kwenda kuanza katika mchezo kwa sababu alipona tangu game iliyopita, tangu game ya Azam alikuwa amepona, lakini aliendelea kuwa bench. Kwa hiyo kikosi ambacho naamini kocha Steve Barker anaweza akaingia nacho, kocha bora wa mwezi wa pili na mwezi wa tatu, anaweza akaingia nacho. Golini Mamadou Tenja Kasari ataendelea kukaa katika milingoni mitatu, lakini kulia atakaa Baba Esther Shomari Kapombe, Kushoto Nickson Kibabage, lakini kati Rushine De Reuck pamoja na Ismail Tule.
Baba Esther. Shomari Kapombe.
Leo naona mabadiliko kwenye eneo la kiungo kwa sababu Simba akicheza na timu ngumu huwa anacheza na double pivot ya Yusuf Kagoma pamoja na Alassane Maodo Kante, lakini akicheza na timu laini anacheza na defensive midfield pamoja na soft midfield. Kwa maana hiyo leo anaenda kucheza na TRA, ni timu ngumu, lakini kama nilivyoelezea awali kwamba eneo lao la kiungo alitokuwa na ugumu kiasi hicho kwa sababu anakosekana mchezaji ambaye ana experience kubwa, lakini mchezaji ambaye amefanya pia TRA iwe bora sana eneo la kiungo kwa maana Muzamiru Yassin. Kwa hiyo kwenye viungo watatu pale namuona Ino Loemba, Clatous Chota Chama pamoja na Yusuf Kagoma, na viungo washambuliaji kulia Libasse Gueye, kushoto Anicet Oura, namba 9 Suleiman Mwalimu.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo Katalambula Yusufu na yeye amejaribu kutupatia kikosi chake ambacho naamini pia kinaweza kikapeperusha vyema bendera ya klabu ya wekundu na Msimbazi Simba. Nianze kwa sekunde moja tu, nane na nafasi kubwa ya matokeo kati ya Simba dhidi ya TRA?
Simba Sports Club.
Vivyo hivyo kwako mwamba kweli kweli Garincha.
Ya Simba ana nafasi kubwa ya kuweza kupata ushindi 70%. Nampa Simba dhidi ya TRA.
Bana, mimi ni kushukuru wewe mwana michezo mwenzetu kwa kuwa nasi sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli, usiokuwa na shida wala shaka yoyote. Ulikuwa nasi sako kwa bako uno uno, wala haukutaka upitwe na shebere shebere ambazo tulikuwa tunazitoa hapa studio. Mimi naitwa Nicholas John, ukipenda naitwa Cisco mwamba kweli kweli, kutokea pale kwenye milima ya Morogoro, mji kasoro bahari. Na mimi sina la ziada, nilikuwa naye Steven Mapunda Garincha pamoja naye Yusufu Katalambula mzee wa mambo vipi nyuma ya kamera, si mwingine ni mwamba pia kweli kweli, ukipenda mwite Uncle Vuma zee la busara. Show nzima, protocol kila kitu kimesimamiwa na mwamba. Pia unaweza kumwita Diego Mashuhuri ambaye yeye ndio yuko transmission kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakuwa jadidi kweli kweli. Tukutane tena muda na wakati mwingine, itoshe kusema.